Sisi wana Mbeya tusiwe na tabia ya ajabu, yaani kuwakashifu viongozi wetu wanayofanya kazi, kweli ni aibu. Kwa mfano kama huyu mbunge wetu anafanya kazi usiku na mchana, Mbeya inang'aa, ameing'arisha. Leo kuna mtu mmoja anamkashifu, mnakubaliana ni wana Mbeya? Sisi tunasema kama ni machifu hatutakubaliana nalo jambo hilo, kwa mtu mmoja kuichafua Mbeya. Tunataka mtu wa namna gani? Kwa kazi zote anazozifanya leo eti hafanyi kazi, wanamwandama kwa kosa lipi? Machifu mupo? Simameni wote. Kwa hiyo yule mtu machifu tusikubaliane naye. Kama yeye nchi yake anakaa hapa Mbeya na ni mzaliwa hapa hapa, yupo hapa, ni wa hapa hapa, anayofuatilia viongozi wetu. Wako viongozi wote hapa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, na ndio wanayotuongoza. Sasa haya mambo wanasema hajui kazi, kazi gani afanye? Mambo mengi yanazungumza. Hilo la kwanza, tusikubaliane, kaeni, tusikubaliane nao. Alafu la pili, hapa kwa Mbeya watu wanakwenda kufungua kesi mahakamani, wanaishtaki serikali, serikali na bunge lake eti hawajui lolote. Hii inakubalika wapi? Ni hapa kwa Mbeya wamefungua hivi sasa. Sisi wana Mbeya wanamshtaki serikali, serikali inamshtaki ni rais kwa kazi zote anazozifanya. Je, Mbeya sisi tutaeleweka kweli? Wana Mbeya tutaeleweka? Tutakosa mengi. Tunajifanya wajuaji, kumbe tunatumbukia kwenye shimo la moto. Wanajozi huya hiyo bandari inayokuja kwanza kwa vijana wetu ni ajira kubwa sana. Serikali ina mambo mengi, uchumi uko aina nyingi, watu kuwekezea, kuwekeza kila mahali. Mzungu anatoka kwa Ulaya, Mwingereza anakwenda wapi? Ujerumani anawekeza. Mjerumani anakwenda wapi? Anakwenda nchi nyingine. Watu wanazunguka wanatizama, lakini sio ya ajabu. Wao walitoka wapi? Ni nini huyu mtu, kitu gani kinachomkera? Ambapo vijana wetu wana madigrii yamekaa sitoa yana kazi, watafanya kazi pale. Mimi niwaambie, hawa watu wana nia mbaya. Pale bandarini kuna wizi mkubwa sana. Huyu mtu anakuja kuwekeza pale kuzuia wizi, ni faida kwetu. Pigieni makofi. Niwaambie, mimi nimekaa Dar es Salaam, mimi nifanya kazi sana pale Dar es Salaam. Bandarini pale nimekaa miaka 8 nafanya kazi bandarini. Msinione mimi chifu. Chifu imenikuta mimi wakati nimestaafu kazi. Mambo yote naelewa pale bandarini. Pana wizi pale vibaya. Nchi kwanza tungekuwa mbali sana. Kuna wizi wa ajabu. Watu makontena yanakuja na vitu yanapotea, inakuwa tu. Watu wanaiba vitu pale. Tena kwenye pointi, mahala pa kutokea ni mlango mmoja. Pointi chetu ni mlango mmoja, lakini hapa wanatoka na vitu. Sasa huyu mtu anakuja kuzuia vitu vyote vya wizi. Tutapata faida kubwa sana. Leo hii unakwenda kuwashtaki, alafu sasa rais atasema nini? Mkuu wa mkoa atamweleza nini? Atamwelewa namna gani? Wabunge wote wa Mbeya, huyu mbunge wetu anaisafisha Mbeya atauelewa namna gani? Itaonekana wote tuna ushiriki pamoja na hawa wanaotuchafua. Na tusikubaliane naye. Watanzania hatuna vitu kama hivyo. Wana Mbeya tunataka kukosa mambo mengi yanayokuja.
Mengi. Barabara bado haijang'aa hii ya barabara ile mnaanza. Rais atatolewa nini Mbeya? Mnampeleka mahakamani, anapelekwa ni rais. Kwa nini anamtia saini kule? Wale wamepekuza bandari, kuna ulinzi mkubwa. Kama ataweka yeye, anakuja na ulinzi wake, kamata, kutakuwa na kamera, kitu chochote, hata kibiti utatoka nacho, itakuwa ni faida kwetu. Mimi niwaambie, tusikubaliane watu wachafu, kama wananisikia waache. Tunayo taarifa yote. Sina mengi sana, asanteni sana wananchi.